Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Zari the Boss Lady anaonekana ni mwanamke mwenye furaha sana.
Sana. Kapata good news ndio maana anafurahi. Unajua wamemgusa sehemu yake ambapo anapata chochote. Unajua sehemu uki sana.
Zari anaonekana ana furaha sana bwana.
Sasa hivi kidogo unaona mambo yako poa.
Ukiachana na hii taarifa ambayo kaweza kuipata nzuri, good news, lakini hata uwepo wa Diamond pia katika maisha yake inaonekana unampa furaha sana hata kama hawajarudiana kimapenzi.
Sasa hivi yani asili ana amani, yani unajua ana amani ya moyo. Kwa sababu Diamond anajua kwamba anapokanyaga kwa Zari Boss akitaka kuondoka dola 10,000 lazima aache, dola milioni. Yani zile pesa ni lazima aache yani.
Yani
Kwa maana yake amani ile ya moyo.
ukiachana na hizo, ile amani ya moyo kwamba bwana kwa kina Pinto pako vizuri, kwa kina Nira na pako vizuri, yani mimi niko burudani.
Yeah. Kwa watoto wangu hawana shida. Kwa watoto wangu hawatakuja kufikia hata kwanza kupigania mamali si manini nini.
Amna.
Yani kwa sababu kila mtu kwa engo yake, upande wao, kwa akienda
Hivi tutolee mfano sasa. Diamond angechora mazima.
kwa Zari Boss Lady, Zari angekuja kuleta watoto.
Kwa Zari Boss Lady na nili mali za Ivan hata hao akina Tiffah angepata eti.
Hawaweza kalamba, hawagusi kabisa. Yaani angeenda mazima manake Zari hivi unamchezea Zari. Zari alikuwa analeta watoto angefanya kapi hii hapa ke. Mimi narudi. Fanyeni mnachotaka. Zari mimi na Zari ni kichwa. Huyu mwanamke huyu ni huyu watu wa Kigoma sema ni gijwa.
Ni shari, eh? Napenda shari.
Yeah, yani watu wa Kigoma semaga hii kitu ni gijwa. Ni kichwa yani, ni kichwa kabisa huyu mwanamke. Wewe asingekubali kwamba eti aendelee kulea watoto wale kwa sababu wale zile mali hawamo hata kwenye maandishi pale walipoandika waliandikisha wale watoto wengine wa Ivan kwamba miliki hizi na hizi na hizi. Sasa watoto wa Mondi tena wana Jesus, je, akatoto kengine hako sio kakwetu hako. Kumbe nikajua ni labda nika kwake. Unajua kuna wale ndugu kutata hawajui yani. Je, aka binti aka kabinti gani? Kale kadogo. Ah, hako sio ketu hako. Hako nikasi nasikiaga sio kwa Tanzania siku na kijana tu ana mnengwaji. Chetaga singeli. Kwa hiyo manake Zari sasa hivi anafaa yuko happy sana kwa kweli.
Zari bwana, taarifa ambayo ameweza kuipokea bwana, good news, ndio maana anaonekana mtoto fulani hivi ambaye ana furaha sana. Amekuja na kusema kwamba pale ambapo unasikia president, rais ameweza kutangaza kwamba shule zote zinafunguliwa tena. Akasema oh yes. Akaitagi pale college yake ya Brooklyn City College kwamba bwana tayari inaenda ku be open.
Masomo yarudi tena kama kawaida.
Masomo pamoja na pesa. Yaani watoto wanaenda shule at the same time college yake inafunguliwa, pesa inaanza kuingia.
Pesa inaanza kuingia. Inaanza kuingia. Maana yake ndio maana ana fly.
Kana fly sana.
Ndio maana hajatagi hata mashule ya watoto wake wanaposoma, ametagi ile biashara kwamba sisi mabegi yanaanza kuingia kwenye chuo changu.
Kuna.
Kwa hiyo muda sio mrefu pesa zinaanza kumwagika.
Da. Hongera bwana.
Kwa vizuri sana. Hongera sana bana. Naona sisi kidogo ukiona hivyo kidogo inatia matumaini, lakini unaposikia kwamba shule zinataka zifungwe kwa sababu ya COVID, alafu unasikia tatizo nyingine shule zinataka zinafunguliwa, unasema kidogo mambo yanaenda kubalance na hali inazidi kuwa poa kidogo angalau.
Kweli. Sasa kwamba Mama T piga kelele wewe, kwa sababu kwamba oh no I wanted Simba to stay in that mansion. Jamani.
Alikuwa anatamani Zari aendelee, Mondi aendelee kubaki pale kwa Zari. Okay.
Huyu anasema kwamba anasema she knows how to get my attention. Huyu mwingine anasema kwamba mke wa Simba. Kwa sababu kwamba my boss lady. Huyu mwingine anasema kwamba shemeji yetu. Kwa sababu kwamba Tanzania hatufurahiagi vitu hivyo. Vitu vya shule kufunguliwa. Kwa sababu wazazi wanaona mtoto tayari ataenda shule, sasa nani atanipeleka shambani kulima?
Unasikia kwamba Au yani mwanafunzi mwenyewe tu shule tu kwanza kukubali tu, yani nende tena shule ifunguliwe.
Nani ataenda kuzungusha biashara? Hebu assume hata si kipindi tunasoma vipo ukisikia labda shuleni mwalimu kafa. Mnawahi kutawanyika mapema.
Watu wanafurahia.
Kesho yake unaamka kidume saa 2 saa 3. Mbona tena shule? Kuna msiba.
Tatizo huko limetokea. Kuna msiba wa mwalimu. Mwalimu kafiwa na mdogo wake.
Au ile hata huko shuleni tu, lakini hata mwalimu wa hisabati leo amesema hawezi kuja, kwa hiyo mjisomee.
Au wakati sasa anakuja mwalimu wa Kiswahili anasema tuunganishe vipindi na cha mwalimu wa hisabati ameniambia hayupo. Nakera sana, nasema hey, na nimemwomba mwalimu wenu wa physics tutaunganisha kipindi, ha?
Kwa sababu leo hayupo.
Au mwalimu au ni hesabu, kwa sababu hesabu ndio somo ambalo kidogo lilikuwa linachanganya watu, linatuchanganya vichwa. Anakwambia na mwalimu wenu wa English amenipa vipindi vyake viwili, kwa tutaunganisha mpaka saa Mpaka saa 8 alafu nasema shule ndo unaona hapa shule ni ngumu.
Kiukweli kibongobongo shule bana. Ni kutokana na mazingira ya shida eh?
Sisi. Sema kuna watu wengine shule wanaipenda.
Shida.
Yaani kuna mtu mwingine shule anasema ni mimi bila shule mimi. Mimi shule yani hizo hizo yani mtu anasema ni mimi unajua kuna watu ambao hawaachi kwenda shule kila siku hapo shule nini hata kutoroka hata kutoroka.
Kwenye zile zile shule zetu za kidumadumaji.
Kila yani ndo unajua details zote za shule. Alafu wao wanakutaga sawa ndo wanakuaga hata shule waongo waongo tu mkipiga kelele naenda kumwambia mwalimu anapiga kelele darasani.
Masinichi wale. Nani alikuwa anapiga kelele?
Mimi nashindwa kujisomea.
Alikuwa anapiga keli na kapteni.
Kwa hiyo unajua unapiga mnamshia. Lakini ndo maisha. Zari anafurahia kufunguliwa kwa chuo, maana yake akapate pesa.
Lakini wanabongo anasema
Sisi waga tufurahie vitu kama vile.
sasa kwamba umeshasema Tanzania, anasema South je. Huyu mwingine anasema kwamba boss as boss. Huyu mwingine anasema kwamba dancing style nimeipenda. Huyu mwingine anasema kwamba moto moto, anasema kwamba you are such a vibe. Huyu mwingine anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema the boss lady is so beautiful. Sasa kwamba anakupenda sana mama. Sasa kwamba crazy madam boss lady. Huyu mwingine anasema kwamba wow, glory to God. Anasema kwamba mashallah, hongera sana Zari boss lady. Anasema kwamba good vibe only. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasemaje? Yes mama, mwesimwe. Sijui Kiganda hicho. Anasema mwenyewe anatokea Kampala huko.
Okay.
Anasema kwamba energy defined. Anasema kwamba baada ya kupasha kiporo na Mondi unajikuta una mudi. Anasema kama hii Zari wewe na Mondi bwana, ni fire.
Mnapendana. Mambo ni moto.
Kwa hiyo baada hapo ni baada ya kupasha kiporo na Mondi.
Kaona ila kama Daktari ni kweli anakuwa hayupo. Halafu akamwona Diamond yuko pale hata picha picha hizi kweli jamaa.
Alafu unajua kama siku ilikuwa ni usiku hivi anakuwa anacheza
Yeah, zile pia zile picha kama vile night call ya na picha zile kuna picha ambayo kapiga na ipo pale mazingira yale kama vile,
video zile. Kwa hiyo Mondi inawezekana anapashaga kiporo mdogo mdogo.
lakini labda kama mna labda tu unajua kumpenda nini.
Unajua hawa.
Unajua wale wanajua na in and out.
Lakini pia kupasha yani hahitaji nguvu nyingi.
Ya, kwa sababu wanajuana, si nakwambia wao wanajuana ndani nje. Yaani Zari anamfahamu Mondi, Mondi anamfahamu Zari. Kwa hiyo hata kumwambia tu hivi nakumbuka hivi mara ya mwisho mimi nakutana kimwili kwa mwaka gani kweli? Ilikuwa mwezi wa ngapi unakumbuka?
Unaanza kuchombe chombe.
Unaweza kumueleza, unakumbuka kipindi kile ulifanyaga ile, unaweza unakumbusha mambo fulani ile mwenyewe aingie mkengila wewe. Yaani kwa sababu vipi sasa mama? Unajua nimetoka nimekuta hata Mondi ametoka Bongo ameenda kule kwa sababu ya swala hilo. Ilikuwa ni shilingi ngapi? Inawezekana.
Nimemisi sana Zari bwana.
Ngoja nije na sasa hivi fresh. Hatari sana.
Sasa kwamba mnapenda hayo mambo, hebu kasome ama chapa kazi kijana. Acha kuongelea mambo ya ngono.
Hatari sana.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapitana na tukuta tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.